Na sasa turejelee taarifa yetu ya hapo awali ambapo matarajio makubwa kutoka kwa wananchi yanawakabili Rais Mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, hasa kuhusiana na kutimizwa kwa ahadi tele walizotoa kwenye kampeni na manifesto yao. Miongoni mwa ahadi hizo ikiwa ni ile ya kitita cha shilingi bilioni 50 kila mwaka maarufu kama Hustlers Fund ya kuboresha biashara. Murimi Mwangi anaarifu.
Alipozindua manifesto yake mnamo Juni tarehe 30, William Ruto akiwa mwaniaji wa urais wa UDA wakati huo alitangaza ahadi chungu nzima.
The interest charged on higher education loans will be waived. There will be no more interest paid.
Na zikisalia saa chache tu kabla ya Ruto kula kiapo rasmi cha urais pamoja na Rigathi Gachagua kama naibu wake, Wakenya ni wengi wa matumaini kuhusu kutimiziwa ahadi zote za kampeni. Miongoni mwa ahadi kuu kwenye manifesto ya Ruto ni kufanikisha kilimo bora, uboreshaji biashara ndogo ndogo, ujenzi wa nyumba za bei nafuu na uchumi wa mitandao na ubunifu. Isitoshe, kampeni za Ruto pia zilisheheni ahadi moja kuu haswa kwa vijana, utoaji wa kitita cha shilingi bilioni 50 kila mwaka maarufu Hustlers Fund, kutoa mikopo ya kuboresha biashara ndogo ndogo haswa za vijana.
We expect him, the president, to talk much about the Hustlers Fund, and which we as members of parliament, we are ready to support in any registration which will be required to make it, to actualize the Hustlers Fund, so that we can support the grassroots businesses and enterprises.
Suala la kudhibiti uchumi ambao unakumbana na changamoto za madeni kwa serikali pia likionekana kumsonga Ruto. Tayari serikali ina madeni ya hadi shilingi bilioni 9, madeni yanayokisiwa huenda yakaongezeka kutokana na majukumu ya kifedha ya serikali licha ya ahadi ya kushusha riba ya mikopo.
We have some of the policy direction that the government can give without necessarily coming through the floor of the House. So the quick wins in terms of government interventions to lower the cost of living will not necessarily be debated on the floor of the House.
If such proposals are brought, I do hope we can look at them not through the lens of our political divide, but we can look at them at Kenyans, because these issues affect Kenyans that are cutting essentially across.
I would be happy to hear what the president says about the general livestock sector and how we will help our pastoralists survive the cyclic drought, which has made us suffer drought. When you're in that part of the region, you are either trying hard to get out of drought, or you are preparing to get into one, or you are in the middle of one. And therefore, it's like become a part and parcel of our lives, and we'll be happy to hear what our government, our president will say about how we'll be able to address the question.
Haya yote yakijiri chini ya kivuli cha migawanyiko mikali ya kisiasa baada ya uchaguzi, haswa kutoka maeneo yaliyodinda kumuunga Ruto mkono kutoka kwa ngome za mpinzani wake mkuu aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Baadhi ya wandani wa Odinga tayari wameuasi muungano wake wa Azimio la Umoja na kujiunga na mrengo wa Ruto. Kizungumkuti sasa kikiwa iwapo bunge lijalo litaweza kuupiga msasa utawala wa Ruto kikamilifu kuwahakikishia uwazi wa Kenya.
Let all the parliamentarians focus on their major responsibility to oversight the executive government, and so that we don't have to lose money, because corruption was the major animal in the past. But if we do that, we will quarterly. We don't need to wait for the audit report, annual audit report, quarterly through committees, we can oversight what the national government is doing with the people's money.
Wabunge wakitarajiwa kujiunga na kamati husika kupiga msasa idara kuu za serikali. Pasi na shaka hotuba za Ruto na Rigathi baada ya kiapo zinasubiriwa kuona wanavyopanga kutimiza ahadi tele walizozitoa. Murimi Mwangi, KTN News.
Taarifa yake Murimi Mwangi inanipa fursa ya kupunga unyunyu. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi ndani ya muda usiokuwa mrefu. Sibanduke ulipo.